Wa taifa hilo Vladimir Putin amesema amri ya kuhamasisha raia kujiunga na vikosi vya kijeshi wakati ambapo Moscow ikirudishwa nyuma katika uwanja wa mapambano nchini Ukraine. Putin ameonya mataifa mengine kutoshambulia ardhi ya Urusi na kusema kuwa Moscow itatumia kila njia kulinda ardhi na watu wake. Idi Sesanga na mengi zaidi.
Rais Putin ameamuru uhamasishaji huo wa kwanza wa kijeshi wa Urusi tangu vita kuu ya pili ya dunia katika hotuba ya televisheni mapema leo asubuhi, akisema wanajeshi wa ziada wanahitajika ili kushinda vita sio tu dhidi ya Ukraine lakini pia waungaji mkono wake wa mataifa ya Magharibi, katika hatua iliyoonekana kama kukiri kwamba vita vyake vya uvamizi haviendi kama ilivyopangwa baada ya karibu miezi 7 ya mapigano na katikati mwa hasara ya uwanja wa mapambano kwa vikosi vya Kremlin. Amri ya rais iliyochapishwa kwenye tovuti ya Kremlin imesema wito huo utawahusu tu watu wenye uzoefu wa kijeshi.
Для защиты нашей Родины, ее суверенитета и территориальной целостности, для обеспечения безопасности
Ili kulinda nchi yetu, mamlaka yake na uhuru wa mipaka yake, ili kuhakikisha usalama wa taifa letu na watu katika maeneo yaliyokombolewa, nimeona ni muhimu kuunga mkono mapendekezo ya Wizara ya Ulinzi na mkuu wa majeshi kufanya uhamasishaji wa sehemu nchini Urusi.
поддержать частичной мобилизации.
Narudia, tunazungumzia uhamasishaji wa sehemu.
Именно о частичной мобилизации.
Waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amesema wanajeshi wa akiba 300,000 watakusanywa ili kulipiga tafu jeshi katika kampeni yake nchini Ukraine. Na katika marekebisho ya kwanza ya idadi ya vifo katika kipindi cha karibu miezi 6, Shoigu amesema wanajeshi 5397 wa Urusi wameuawa tangu kuanza kwa mzozo huo, huku akikanusha madai ya Ukraine na mataifa ya Magharibi kwamba Urusi imepata hasara kubwa katika kampeni yake hiyo ya uvamizi iliyodumu kwa miezi 7 sasa, na kusema asilimia 90 ya wanajeshi waliojeruhiwa wamerudi kwenye uwanja wa mapambano. Hii ndio ilikuwa mara ya kwanza kwa Urusi kutoa idadi rasmi ya vifo tangu Machi 25 iliposema wanajeshi 1351 walikuwa wamekufa. Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, ilisema mnamo mwezi Agosti kwamba inaamini wanajeshi wa Urusi kati ya 70,000 na 80,000 wameuawa au kujeruhiwa vitani, na mwezi Julai ilikadiria vifo vya Warusi kuwa 15,000. Shoigu amesema Urusi ina watu milioni 25 wanaoweza kupigana. Tangazo la Putin limekuja katikati mwa mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York, ambako uvamizi wa Moscow dhidi ya Ukraine Februari iliyopita ulikuwa shabaha ya ukosoaji mkubwa wa kimataifa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anatarajiwa kuhutubia baraza hilo katika ujumbe uliorekodiwa leo Jumatano. Putin hatakwenda mjini New York. Waziri wa ulinzi wa Uingereza Ben Wallace ameuelezea uhamasishaji huo kuwa kukiri kwa Putin kwamba uvamizi wake unashindwa. Uhamasishaji huo wa sehemu umekuja siku moja baada ya maeneo yanayodhibitiwa na Urusi mashariki na kusini mwa Ukraine kutangaza mipango ya kufanya kura za maoni juu ya kuwa sehemu ya Urusi, hatua ambayo inaweza kuchochea zaidi vita hivyo kufuatia mafanikio ya karibuni ya Ukraine.
Na tukisalia hapo hapo Ukraine, mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaendelea mjini New York, huku viongozi wa dunia wakitoa mwito juhudi zaidi za haraka zifanyike kushughulikia ukosefu wa upatikanaji wa chakula, wakati hofu ikiongezeka juu ya mvutano mbaya mwaka ujao kutokana na vita hivyo vya Ukraine. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amekosoa vikali uvamizi wa Urusi nchini Ukraine na kutoa wito wa ushirikiano zaidi ili kudumisha utaratibu wa dunia wa utawala. Josephat Charo na maelezo zaidi.
Akizungumza katika kikao cha jana cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York, Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ameutaja uvamizi wa Urusi nchini Ukraine kama kitendo cha ubeberu. Amesema hakuna uhalali wowote wa vita vya Urusi kuivamia Ukraine na Putin anaendesha vita kwa lengo moja tu la kutaka kuiteka Ukraine. Scholz ametoa mwito kwa nchi wanachama zisiegemee upande wowote katika vita hivyo, huku akigusia suala la silaha za nyuklia inazomiliki Urusi. Kansela huyo wa Ujerumani amesisitiza juu ya umuhimu wa kuuendeleza na kuulinda mfumo wa dunia wa kiutawala unaojikita katika msingi wa sheria.
Die Rückkehr des Imperialismus ist nicht nur ein
Kurejea kwa ubeberu sio tu janga kwa Ulaya, bali pia kwa mfumo wetu wa kimataifa wa amani ambao ni kinyume cha ubeberu na ukoloni mamboleo. Pamoja na washirika wetu duniani kote, tumewekea vikwazo vikali vya kiuchumi uongozi na uchumi wa Urusi, Na hivi ndivyo tunavyotizama ahadi ambayo kila nchi ilitoa wakati wa kujiunga na Umoja wa Mataifa, kuunganisha nguvu ili kudumisha amani na usalama wa kimataifa.
Und die internationale Sicherheit zu wahren.
Akizungumza kwa mara ya kwanza katika mkutano wa hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema mazungumzo ya kuutanzua mgogoro wa vita yatafanikiwa tu ikiwa uhuru wa Ukraine utaheshimiwa, maeneo yake kukombolewa na usalama wake kulindwa. Macron pia amesema Urusi inatakiwa kufahamu kwamba haiwezi kulazimisha inachokitaka kutumia nguvu za kijeshi hata kama itaziunganisha na kura za maoni katika maeneo yaliyoshambuliwa kwa mabomu na ambayo sasa inayakalia. Kwa upande wake, Mfalme Abdullah wa Pili wa Jordan amesema kwa watu wengi duniani ukweli unaoendelea kukua ni kuhusu baa la njaa. Amesisitiza kuwa nchi zinazoendelea ndizo zilizoathiriwa zaidi na kuhoji ikiwa huu ndio mustakabali tunaotaka kuviachia vizazi vijavyo. Mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, Rais wa Senegal Macky Sall amesema tangu mkutano wa mwisho wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, dunia imegeuka kuwa hatari zaidi na kutotabirika, huku ikikabiliwa na athari za ongezeko la joto, changamoto za kiusalama na vita nchini Ukraine. Rais wa Marekani Joe Biden atauhutubia mkutano huo hivi leo, ambapo anatarajiwa kutangaza msaada mpya kwa Ukraine.
Na Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amehutubia mkutano wa 77 wa hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa, ambapo kwa mara nyingine ameituhumu moja kwa moja Rwanda kwa kulisaidia kundi la waasi la M23 mashariki mwa nchi yake, mbali ya masuala mengine muhimu ya mabadiliko ya tabia nchi na mshikamano wa haki ulimwenguni. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Ilikuwa ni saa 8 usiku wa kuamkia leo kwa majira ya Afrika Mashariki, wakati Rais Tshisekedi alipopanda kwenye kihiri cha hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa katika kile wachambuzi wa hotuba za viongozi walichokiita muda wa mashitaka. Sehemu kubwa ya hotuba yake ilijikita kwenye kuelezea jinsi ukosefu wa usalama unavyoendelea kuiadhibu nchi yake kwa miongo kadhaa sasa, akifananisha mifumo na makubaliano yote ya kurejesha amani kama jengo lililojengwa juu ya msingi mbovu na hivyo kutokuwa na budi ya kuporomoka. Tshisekedi alisema Wakongo wameshachoka sasa na hali hii inayojirejea miaka nenda miaka rudi, na sasa wanataka uthabiti na udhibiti kamili wa nchi yao.
Nous, peuple congolais,
Sisi watu wa Kongo sasa tumedhamiria kukomesha moja kwa moja hali ya ukosefu wa usalama mashariki mwa nchi yetu kwa gharama yoyote ile. Muda umefika wa kuvunja moja kwa moja mduara wa papo kwa papo wa machafuko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuliweka eneo la Maziwa Makuu kwenye uthabiti ili kufaidika na fursa zake za kiuchumi kadri inavyowezekana na utajiri wake wa bioanuwai ili kuwaokoa wanadamu dhidi ya janga la mabadiliko ya tabia nchi.
au changement climatique.
Akinyoshea kidole mara kwa mara Rwanda, rais huyo wa Kongo alisisitiza jukumu la taifa hilo jirani kwenye msiba unaokumba wa Kongo katika maeneo ambayo jeshi la Rwanda na wapiganaji wa M23 wanakutikana mashariki mwa Kongo. Kwa mujibu wa Kinshasa, M23 ni washirika wa Kigali na Tshisekedi alitumia ripoti kadhaa za Umoja wa Mataifa kuthibitisha tuhuma zake hizo, akisema kwamba swala la kuhusika kwa Rwanda kwenye uungaji mkono wa kundi hilo si jambo tena la kubishaniwa. Kiongozi huyo wa Kongo aliutaka Umoja wa Mataifa kuongeza shinikizo lake dhidi ya Rwanda na M23 ambayo viongozi wake wamewekewa vikwazo na Umoja wa Mataifa kwa lengo la kuifanya Rwanda kukoma kabisa kuliunga mkono kundi hilo la waasi na kuanza mara moja kutekeleza makubaliano yaliyomo kwenye mkataba wa Luanda. Vilevile alitoa wito wa kuendelezwa kwa mchakato wa amani wa Nairobi na kutumwa kikosi cha walinda amani kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki kusaidia kurejesha utulivu mashariki mwa Kongo. Kwa upande mwingine, Tshisekedi alikanusha tuhuma za Rwanda kwamba Kongo inawapa hifadhi waasi wa kundi la FDLR ndani ya mipaka yake. Na kwenye nafasi ya Kongo kilimwengu, Tshisekedi alihoji kwamba nchi yake ni mmoja wa wazalishaji wakubwa wa madini ya kimkakati kuelekea kwenye matumizi mbadala ya nishati na kuondosha utoaji gesi chafu kwenye sekta ya usafiri.